Wakufunzi wengi manguli wa mapenzi, ila mi sitaki, nataka kwako.
Belle 9, mmoja kati ya wasanii wenye vipaji vikubwa kabisa vya kuimba hapa nchini Tanzania, ametolea ufafanuzi swala albamu yake ya Vitamin Music kuto kuingia sokoni katika muda ambao alikuwa ameahidi wa mashabiki wake, ambapo amesema kuwa swala hili limesababishwa na yeye kuwa kimya kwa muda mrefu.
Kuhusiana na album iko pale pale, lakini kitu ambacho kimefanya nisiitoe sasa hivi, tuliamua kusitisha na uongozi wangu kwa sababu kwanza nimekuwa kimya muda mrefu, alafu ule ukimya uje utangaze tu ghafla kwamba natoa album, unajua. That's why nimetoa kwanza hii Wanitamani, unajua, ili watu wajue kwamba niko around, pia naendelea kufanya kama kawaida, lakini album itakuja kwa sababu hata angekuwa ni msanii gani, hata angekuwa Michael Jackson, huwezi kukaa kimya mwaka mzima alafu ukatangaza album. Kweli Beyonce amefanya hivyo, lakini kwa kweli mimi binafsi nilikosa confidence hiyo.
Naona fitina mmezizidisha.
Msanii wa muziki Linah Sanga, ambaye kwa upande mwingine anasifika sana kwa kuvaa kimtego, ameweka wazi sababu ya yeye kuwa anavaa katika mtindo ambao umekuwa ukiwachengua sana mashabiki wake, hususan wale wa jinsia ya kiume. Lina katika mahojiano yake na E-Newz ameeleza kwa kirefu kuwa mtindo wake wa mavazi umekuwa ukizingatia mazingira ambayo huwa anakuwepo, akishirikisha mawazo ya watu wake wa karibu juu ya namna ambavyo anaona atapendeza na kuvutia watu zaidi akivaa.
Upande mwingine nafikia kwamba huwezi kumridhisha kila binadamu, kwa sababu kuna watu wengine wanapenda Lina avae hivi, kuna watu wengine wanapenda Lina avae hivi. Kwa hiyo sasa inabidi inapofikia hatua sasa unafanya maamuzi yako mwenyewe kwamba mimi ni wa hivi na utaelewa mimi ni wa hivi. Kama hutaki basi, as long as unachotakiwa kunifuatilia mimi ni kazi yangu nayofanya. Either unafurahi na kazi yangu au hufurahi.
Pia Lina amegusia kidogo kuhusiana na mipango yake pamoja na mchumba wake mpya ambaye hajamweka wazi kwa mwaka 2014. Tumsikie.
Mwaka 2014 Lina anaweza akawa mtu mwingine tofauti. Lina anaweza akaja kuwa mama, Lina anaweza akawa yuko ndani ya ndoa, yote yanawezekana. Yeah.
Kufuatia tukio la kupigwa risasi na kujeruhiwa vibaya lililomkumba msanii Bebe Cool wa Uganda mwaka 2010, msanii huyo amelipwa shilingi milioni 380 za Uganda kwa maamuzi ya mahakama kuu kama fidia ya majeraha aliyopata na kusababisha kusitisha kazi zake kwa muda mrefu. Bebe Cool anachukua mpunga huu japo kishingo upande, ambapo itakumbukwa kuwa kwa mujibu wa madai yake ya awali kabisa, msanii huyu alitaka kulipa kiasi cha shilingi milioni 800 ambazo ndizo alizoona zinastahili kuziba hasara aliyotengeneza muda wote wa kuuguza majeraha yake. Tukio hili la Bebe Cool kupigwa risasi mwaka 2010 linabaki kuwa moja ya matukio makubwa yaliyotikisa tasnia ya burudani nchini Uganda mpaka sasa, hasa ikizingatiwa kuwa askari polisi ndiye aliyekuwa mhusika aliyefanya tukio hili la kinyama. Naomba lisirudie tena jamani. Maisha haya mtu haya.
Example for the rest of the leaders in Africa. I don't want what is happening to Kenya and Zimbabwe.
Iligawa bahari mapigo 12, Farao kalala chali, uzao wa kwanza ukapotea akapata sifuri. Je, uli kiburi? Muulize Nebukadneza, ana ujasiri tena sanamu limempoteza Mungu wa Abednego, Meshaki na Danieli, aliyegawa Babeli kusudi lao likafeli. Yeah, I say hallelujah kwa utakatifu wa Bwana. Naitwa Peter Barnes kutoka Bongo. Shout out for East Africa Television. Yeah, what's up?
Okay, kama kawaida basi ni Christmas Fever ambayo inaendelea kurindima katika sehemu mbalimbali hapa Afrika Mashariki. Ni mimi Dominic Nyalifer. Hey, Christmas time people. Na katika Hala 5 kuna Dashost hapa amependeza. Naitwa Grace Joshua Albert Hala 5 wapambe mama yangu, bibi yangu, dada zangu, kaka zangu, shangazi yangu wote wa Kongwa na Dodoma. Pia ziwaguse Jonathan, Joanita na Jovito wa Kongwa. Uncle Dominic Nyalifa, tunakupenda na kukifagilia mno kipindi chako. Ongeza muda kidogo kiwe cha robo saa. Hala 5 na Nyalifa wa EATV. Mimi nitaongeza tu, lakini sio burudani yenyewe ikiwa ndefu itakuwa hainogi. Fupi tamu. Brother mwingine anasema, oh yo, I'm back again, call me Salume K Mangala boy. Kama kawa ndani ya E-Newz Hala 5 kwa Joseph Alute Sambo Daboda, bila kuwasahau washikaji wote wa East Malishi Camp, watoto wa K-Town, Kigoma. Hala 5. Thank you Kigoma, mko juu sana, napenda mno. Kuna brother mwingine anasema, hello, it's me Maudas Wanzovwe Mbeya, na Paya Abdudi Henga na Benedicto Baruti wa Nzovwe Mbeya. EATV ndio mpango mzima. Hala Mbeya mpo? Kuna madoshosti wawili hapo wamependeza jamani, na Christmas hii. Pilau vipi mtanialika? Anajua ni Yusra na Natalia wa Sinza Makaburini wanawapa Hola 5. Sinza kwa janja tupo juu kama kawaida, tunajua ndio maeneo yetu ya kujidai. Katika video Hola 5 yetu kama kawa, basi mtu cheki. It's me Dominic na wazima Z na burudani. Merry Christmas people.
Yo, unaangalia E-Newz na Dominic Nyalifa. I'm Salik Black from Wazawa Classic. Tuko pande hizi tunafanya yetu kama kawi. Shout out kwa Black Nation team pale kati. Josephine, Punch after Punch, Elienzo MacD, Ivo yani, EATV.
E-Newz.